Butula, Busia County. Nataka niseme hivi. Unajua wanasema old is gold. Yes. Na tunafaa tujue Oburu hiyo ni demokrasia yake. Na Kenya tuko na demokrasi. Hata ukiangalia Maraga pia ni mzee na anasimama president. Na unaona anazunguka Kenya mzima. Kwa hivyo hata Maraga kama ni msomi pia Oburu ni msomi. Oburu amekuwa mpaka mwanajeshi Russia. Oburu ameokoa Raila Amolo Odinga kwa serikali ya Moi. Oburu na kina Wajackoyah ndio wenye walikuwa wanatoroka. Unaona? So kwa hivyo Oburu ni mtu ako na ujuzi mwingi sana. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, tusidharau Oburu. Maana Oburu yeye mwenyewe kusema anataka kusimama president ni demokrasia. Hata wewe ukitaka kusimama president utasimama, inategemea utasimama juu ya stool ama juu ya meza ama juu ya kitanda. So Oburu kusema anasimama president, nyinyi mumpatie nafasi yake yeye asimame, maana ni Mkenya. Unaona? Ni Mkenya. Kwa hivyo mimi nasema hivi, tuache kumnyoshea Oburu vidole, tuache kumtukana Oburu. Hata ukiangalia sasa hiyo Oburu sasa amejulikana mpaka na mtoto amezaliwa jana. Kwa sababu gani? Mambo na nataka power imemuuza, amejulikana. Weka mawe imemuuza, anajulikana. Ng'oo imefanya anajulikana. Sasa wewe bado unakaa kwa gunia ukipiga Oburu. Unaona? Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa Oburu Odinga, yeye ni kakake Raila Amolo Odinga. Hata Raila Amolo Odinga pia akianza, naona wangemdharau. Lakini ilifika mahali pia yakakuja kauza jina na akakuwa mtu mkubwa. So kwa hivyo hata Oburu Odinga vile amejitokeza anataka kusimama kama rais wa taifa la Kenya, si mbaya. Nataka nirudi kwa mambo na fuel. Nilisimama hapa nikasema vizuri sana. Uongozi wa Uhuru Kenyatta ulipata uongozi wa Uhuru Kenyatta, mafuta unapata mafuta hakuna. Unaona? Na kama iko ni kidogo, na hiyo kidogo unapimiwa kama dawa. Na ukiangalia uongozi sahi wa Mheshimiwa Rais Ruto, mafuta iko hata kama imepanda bei. Unga ilikuwa inauzwa 200 na kwa uongozi wa Uhuru Kenyatta. Na hiyo unga yenyewe ukienda supermarket upitishi unga mbili. Wakenya mnasahau haraka sana kama ngiri. Unapimiwa unga. Lakini sasa hii enda hata unga ukienda hapa Soweto unga ni nyingi. Kwa hiyo uongozi wa Ruto. Wacha niwaambie, kama mtu amefanya kitu kizuri, tunafaa tumpatie tu heko. Usionee mwenza ati sasa tuanze kuchanganywa na hao wanasiasa. Wacha nikwambie, hao wanasiasa ni interest yao. Na uko ukijua sasa ni wakati wa siasa na kila kitu kitawekwa siasa. Kila si hata hizo Gikomba imewekwa siasa. Si mafuta imewekwa siasa. Kwa hivyo saa hii mwanasiasa anatafuta ushupavu, anatafuta kujifaidisha. Mimi naambia wenye wametangaza wanaenda maandamano. Niko nawauliza, unaenda maandamano ya nini? Hauna gari, hauna pikipiki, hauna baiskeli, hauna posho milioni, utasema diesel imepanda bei, unaenda maandamano ya nini? Mafuta gani? Mimi nataka niseme hivi. Ukiangalia hawa viongozi kama wabunge wanamwagiwa mafuta na serikali, gari zao zinafueliwa na serikali. Sasa wewe mwananchi wa kawaida, wewe unatoka hapa unaenda tu kupigwa wanlegee, yani ati unaenda maandamano. Bwana, acha nikuambie, wachana kudanganywa na hawa viongozi. Mimi nasema kiongozi mwenye anakuambia anaenda maandamano aeke mke wake mbele, watoto wake mbele, shosho yake mbele na ajieke pia mbele. Maana hiyo gari hao ndo wanafurahia ndani.